Kila jina lina hadithi na kila hadithi ina roho. Katika tamaduni zetu za Kiafrika, jina si tu neno la kuitwa, bali ni urithi, ni nguvu, ni baraka ya kizazi hadi kizazi. Katika video hii, tunagusana na mizizi ya majina 50 ya kiume ya Kiafrika. Majina yaliyojaa maana, heshima na matumaini ya wazazi kwa watoto wao. Karibu katika Moyo wa Malezi, mahali pa upendo, urithi na hekima. Leo tuwafungua ukurasa wa majina yenye pumzi ya asili yetu. Usikose hata dakika moja. Mimi ninaitwa Muhere Madam. Kama bado haujasubscribe kwenye video hii, fanya hivyo sasa hivi, kwani tunashirikiana kukuletea maarifa sahihi kwa mtoto wako na kwa familia yako yote. Karibu tuanze safari hii ya kujua majina ya Kiafrika na maana zake na chimbuko lake, yani kule ambako ni asili ya hayo majina. Jina la kwanza ni Kwame. Ili jina Kwame linatoka kwa Ashanti ambayo asili yake ni kutoka Ghana. Maana ya hili jina ni mtoto aliyezaliwa Jumatatu. Jina la pili ni Tafari. Tafari inatoka katika Amharic ambapo ni Ethiopia, na maana ya Tafari ni mtu wa kuaminiwa au mwenye heshima. Jina la tatu ni Jabal. Hili ni jina la asili yake ni Kiswahili. Hili jina linaweza likawa la Watanzania, linaweza yakawa sehemu kokote ambako Kiswahili kinazungumzwa. Maana ya hili jina ni mtu ambaye ni jasiri au mtu ambaye ni shujaa. Jina la nne ni Aman. Yaani ili Aman linatoka katika asili ya watu wa Yoruba ambapo ni Nigeria. Maana ya hili jina ni mwenye nguvu na heshima. Kwa hiyo mtu anayeitwa Amar ni mtu ambaye ana nguvu na heshima. Jina namba 5 ni Mandela. Mandela hii asili yake ni watu wa Xhosa ambao watu hawa wapo South Africa. Maana ya jina hili ni mshindi, mtu wa amani. Jina namba 6 ni Obas. Maana ya hili jina Obasi ni mfalme au kiongozi. Jina hili linatoka kwa watu wa Igbo ambapo asili yake ni kutoka Nigeria. Jina namba 7 ni Kofi. Maana ya hili jina ni mtoto wa Jumatano, ambayo hii asili yake ni watu wa Akani ambao ni wa Ghana. Jina namba 8 ni Baraka. Baraka hili ni jina la Kiswahili ambapo watu wa Tanzania na nchi zinazozungumza Kiswahili wanatumia hili jina. Maana ya hili jina ni baraka au neema. Watoto wanaoitwa Baraka wanakuwa wanazo baraka na wanakuwa pia wana neema. Jina namba 9 ni Zuberi. Hili pia ni jina la Kiswahili ambalo lina maana ya mtu mwenye nguvu. Jina namba 10 ni Chike. Chike hii ni kutoka katika asili ya watu wa Igbo ambapo ni kutoka Nigeria, ambapo jina hili maana yake ni nguvu ya Mungu. Jina namba 11 ni Azizi. Jina Azizi asili yake ni Kiswahili, ambapo pia hili jina lina maana ya mpendwa au mtu mwenye thamani. Jina namba 12 ni Neo. Maana ya hili jina ni zawadi au kipawa, ambapo asili yake ni kutoka katika makabila ya Sotho kule South Africa. Jina la 13 ni Sekou. Sekou maana yake ni kiongozi wa kijeshi au shujaa, ambapo hili jina asili yake ni Mande kutoka West Africa. Jina la 14 ni Simba. Simba inatoka katika asili ya Kiswahili ambapo lina maana ya simba au mfalme wa wanyama. Jina la 15 ni Kwesi. Hii Kwesi ni asili yake ni Akan kutoka Ghana, ambapo maana yake ni mtoto aliyezaliwa Jumapili. Jina namba 16 ni Tumelo. Maana ya Tumelo inatoka katika Waswana ambao wanatoka Botswana. Maana yake ni imani au tunasema kwamba imani katika Mungu. Jina namba 17 ni Jelan. Jelan hili ni jina pia la Kiswahili ambapo lina maana ya mtu mwenye nguvu na heshima. Jina namba 18 ni Baba. Baba pia inatoka katika asili ya Kiswahili ambapo inamaanisha ukuu au baba, baba kama baba au mtu mwenye hekima. Jina la 19 ni Odion. Odion hili ni jina linatoka Nigeria ambapo maana yake ni mtoto wa wakati mzuri.
ambapo Wabini ndio wanatumia sana hili jina. Jina namba 20 ni Ifeanyi. Ifeanyi hili ni jina la asili ya watu wa Igbo ambapo ni kutoka Nigeria, ambapo maana yake ni Mungu hufananisha mambo. Jina namba 21 ni Mandila. Mandila hili ni jina la Wazulu kutoka South Africa ambapo linamaanisha nguvu. Jina namba 22 ni Sefu. Sefu hii ni jina linalotokana na Kiswahili ambapo maana yake ni upanga au aliyetetea familia. Jina namba 23 ni Onyeka. Onyeka hii inatoka katika asili ya Igbo ambapo ni wa Nigeria, maana yake ni mtu mwenye nguvu kuliko wengine. Na nne ni Mushi. Hii Mushi inatoka kwa watu wa Tanzania wa kabila la Wachaga, ambapo hili ni jina la ukoo mkubwa wa Wachaga ambalo linatumika kama jina la mtoto wa kwanza au mtoto wa mwisho. Jina namba 25 ni Amadu. Amadu hii asili yake ni West Africa ambapo maana yake ni mpenzi wa Mungu. Jina namba 26 ni Chinoso. Chinoso hii inatoka katika watu wa Igbo ambapo ni wa Nigeria. Maana yake Mungu yupo karibu. Jina namba 27 ni Lumumba. Lumumba hili ni jina la Kibantu ambapo linatoka Central Africa. Maana yake ni mtu mwenye maarifa. Jina namba 28 Azubuike. Hili ni jina la kutoka Igbo ambapo ni Nigeria. Maana yake ina maana ya kwamba ike ya ana, maana yaani nguvu ya baba. Jina namba 29 ni Dumi, ambapo hii Dumi inatoka kwa Wazulu South Africa, ambapo maana yake ni mlinzi wa familia. Jina namba 30 ni Ishe, ambapo hili ni jina la Kiswahili ambalo linamaanisha maisha. Jina la 31 ni Hamisi. Hamisi pia ni jina la Kiswahili ambalo linaonyesha mtoto aliyezaliwa siku ya Alhamisi. Jina la 32 ni Ade. Ade hii ni inatokana katika Wayoruba ambapo inatoka Nigeria, maana yake taji au mfalme. Jina namba 33 ni Zola. Zola hii inatoka Lingala ambapo ni Central Africa. Maana ya hili jina ni amani na utulivu. Jina la 34 linaitwa Bhekizwe. Bhekizwe ni jina la Wazulu ambapo maana yake ya hii Bhekizwe ni mlinzi wa mataifa. Jina namba 35 ni Makena. Makena hii inatoka katika Kikuyu kwa Wakenya ambapo ni mtu mwenye furaha. Jina namba 36 ni Omar. Omar ni kwa Kiswahili, natoka katika Swahili ambapo ni mtu mwenye hadhi au heshima. Jina namba 37 ni Tano. Tano pia ni jina la Kiswahili ambalo maana yake ni namba, pia maana yake nyingine ni nguvu. Jina namba 38 ni Kwabena, ambapo Kwabena hii inatoka kwa Wakani kutoka Ghana, ambaye ni mtu ambaye amezaliwa siku ya Jumanne. Jina namba 39 ni Mwaipopo. Mwaipopo hii ni mtu kutoka mtoni au mwenye asili ya maji. Jina namba 40 ni Obasi. Hii inatoka Igbo kwa Wanigeria ambapo maana yake ni mfalme au kiongozi. Jina namba 41 ni Nia. Nia hili pia ni jina la Kiswahili linatumika na nchi ambazo watu wanatumia Kiswahili sana. Maana yake ni kusudi, nia ya maisha. Jina namba 42 ni Femi. Femi ambayo ni kutoka Yoruba kwa Wanigeria ambapo maana yake ni mpendwa wangu. Jina namba 43 ni Tendai. Tendai hii inatoka kwa Washona, Washona wako Zimbabwe, maana yake shukuru au kuwa na shukurani. Jina namba 44 ni Kwesi. Hii Kwesi inatoka kwa Waakani ambao ni watu wa Ghana, inamaanisha mtoto aliyezaliwa Jumapili. Jina namba 45 ni Chuma. Hili ni jina pia la Kiswahili ambalo linaonyesha chuma au uimara, yani kitu ambacho ni imara kama chuma. Jina la 46 ni Kito. Hili pia ni jina la Kiswahili ambalo linaonyesha thamani au kitu cha thamani.
Jina namba 47 ni Lekoko. Jina hili linatoka Lingala kwa wa Central Africa ambalo linaonyesha ujasiri au nguvu. Jina namba 48 ni Mtumwa. Hili ni jina la Kiswahili pia. Hili ni jina la kihistoria ambalo lilitokana na maisha ya watu wa enzi za zamani. Hivi sasa linatumika kwa nadra sana. Pia linaweza kuwa na maana ya kujinyenyekeza kwa Mungu. Jina la 49 ni Musa. Hili ni jina pia la Kiswahili ambalo asili yake ni Kiebrania, linatumika kwa jamii nyingi za Kiafrika. Jina la 50 ni Nshimba, ambalo Nshimba hili ni jina la Kisukuma. Maana ya hili jina ni mwenye nguvu au mtu mwenye afya. Hili ni jina pia linaloonyesha asili ya kabila la watu wa Kisukuma. Katika kila jina tulilotaja leo, kuna simulizi ya tumaini, sauti ya kizazi kilichopita na ndoto za kizazi kijacho. Majina haya si tu maneno yaliyovikwa kwa watoto wetu, ni wito wa kurudi katika mizizi yetu na kuenzi utu wetu. Asante kwa kuwa nasi katika safari hii ya Kiafrika. Ikiwa umeguswa, tafadhali like, subscribe na shiriki video hii ili pamoja tuendelee kuamsha fahari ya Afrika. Jina kwa jina, moyo kwa moyo. Hadi wakati mwingine, kumbuka malezi ni moyo na moyo huu ni wetu sote. Jina ni roho ya mwili. Bila jina mtu hupotea njia.